أحمدك رب الأرباب الذي أحسنت إلي. الحمد لله نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, tupo katika harakati zetu za kuelimisha watu na kuwafahamisha watu juu ya itikadi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na njia ya kupita ambayo katika maisha huenda tukafanikiwa duniani na akhera. Tukumbuke katika dunia kuna maisha na katika akhera kuna maisha. Duniani kuna maisha kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba duniani kuna maisha ambayo mwanadamu ataishi kwa muda alafu atakwenda, lakini katika maisha yale anaishi vipi duniani? Tujue kwamba riziki anatoa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Riziki anatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwanadamu anatakiwa aishi vipi katika dunia? Ndo akasema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo lengo letu sisi la kuletwa duniani ni kufanya ibada, lakini ibada utaifanyaje hali ya kuwa una njaa? Ibada utaifanyaje hali ya kuwa una mawazo? Ibada utaifanyaje hali ya kuwa nyumbani kwako hakujakamilika katika hali mbalimbali? Ndio tukawekewa njia za utafutaji wa riziki. Kwa hiyo kila mtu Mwenyezi Mungu akampa uwezo wake. Kuna wasomi, kuna wasosoma, kuna maskini, kuna matajiri na kuna hali za kuweza kujua. Kwa hiyo qadirun ala kulli shay'i, kamkadiria kila mtu katika hali ambayo aliyomkadiria. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hata yule mnyama katika ardhi ambaye unamuona hana kazi, hana baba, hana mama, anamjua mamake, yupo tu mnyama anatembea, lakini illa ala Allahi rizquha, lakini anapata riziki katika dunia hii, lakini riziki yake inajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau binadamu angepewa ufunguo wa kutoa riziki kwamba kuwe kuna mtu maalum ambaye anagawa riziki za binadamu wote duniani, ingekuwa mtihani. Maana angeamka asubuhi tu angesema leo nishamka asubuhi, tengeza simpe riziki, kameraman wangu anasema leo mimi nishamka asubuhi, basi katika mtu wa kwanza ambaye nambania leo tengeza. Wewe ungeishi vipi? Angeamka asubuhi angesema leo bwana, kijiji fulani leo sitoi riziki. Haya, kimenikasirika, nimempeleka mtu wangu amemfukuza, sitoi riziki. Lakini akawa peke yake ambaye anagawa riziki, ambaye yarzuku man yashau bighairi hisab, anampa riziki anayemtaka bila hisabu. Na riziki ndugu yangu huombwa, riziki ya maisha huombwa, ingawa yeye anatoa Allah, lakini unamuomba Allah ili mradi akupe ile riziki iweze kuwa ya halali. Sasa watu wengi tunafeli katika kuomba riziki. Tunafeli kivipi? Tunafeli kwa sababu tunajinasabisha wale waombaji wa riziki. Tunavoomba kwa Allah, we tukiona labda Mungu anatuchelewesha, tukiona Mungu labda riziki zetu bado hazijatimia, tunasema kwamba itakuwa huyu sio Mungu sahihi, itakuwa huyo sio Mungu tunaokusudia, hebu tuende katika miungu mingine. Kwa tunakwenda aulia ash-shaitani, tunakwenda kwenye miungu ya kishetani na miungu ya maeneo mengine. Kwa tunajielekeza huku ili mradi kwamba tunaamini kwamba eti tutafanikiwa. Kwa leo nakwambia ukiyafanya haya nitakayokueleza, basi riziki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuja kwako min haisu la yahtasib, wala hujui riziki ile inatoka wapi. Iwe riziki ya ndoa, iwe riziki ya kazi, iwe riziki ya maisha, iwe riziki ya biashara, iwe riziki ya kila kitu ambacho unachokitaka. Hebu jiweke hivi nitakavyokuambia, alafu uone kwamba riziki ya Mwenyezi Mungu kwako haitofika katika mikono, kwa sababu utakuwa hakuna sababu ya wewe kusema jambo asikusikie anayetoa riziki. Hakuna jambo ambalo wewe labda ukisema sasa hivi ya Rabbi nataka jambo fulani, wakati wewe umejiweka hivi, anakusikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua mja wangu. Anasema inna Allaha ibadun idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake wakiomba anasikia. Akiomba tu mja huyo fulani ananiomba duniani, ananiomba gari huyo, basi kesho nimpe, hapo hapo anampa. Lakini unaweza ukaomba dua we mpaka ukachana vitabu vyote, ukasomewa visomo mpaka ukapasua, Ukasomewa dua wewe kila siku, ukawa unatoka huko Ulaya unakuja sehemu unafanywa visomo au unatuma pesa, jamani fanyeni dua, hakuna unachofanikiwa. Lakini kumbe imani yako na ulivyojiweka, Mungu bado hajasikia kilio chako. Nakwambia, na hata wale watu ambao wanawafanyia dua nawaambia wanisikilize vizuri leo, hivi ndo tunatakiwa tujiweke, ili mradi kwamba shida zetu zitatuke, ili tuweze kufanikiwa katika maisha haya ambayo tunayo. Unajiweka katika nafasi ya kujifananisha na waja wema. Jambo la kwanza, sharti ujifananishe na waja wema, yani ujiweke katika watu ambao uache mambo ya kipuuzi, uache uwe katika mambo mstari ulionyoka. Nikisema waja wema ni auliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu, wale watu ambao Mungu anawasikia. Na binadamu ili usikiwe na Mungu, jambo lako liwe sawa na uwe auliya minan nasi, mawalii hata katika watu wanatoka. Wewe unaweza kuwa mwema ukasoma dua Mungu akakutikia dua yako, ukaomba dua Mungu akakutikia dua yako. Walishaitani auliya, na mashetani wana watu wao. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa shetani, nieleweke vizuri, ukiwa ni mtu wa majini, majini, kupenda majini sana, kuabudu, ufanye jambo mpaka umwite jini apandishe kichwani aseme akupangie, ufanye jambo mpaka uone umechinja labda umeingia chumbani umesemesha buhuri jini, ndio unaona umefanikiwa. Na unaweza ukafanikiwa kwa njia ile, unapewa mtihani na Mwenyezi Mungu anakuangalia, halafu anakupambia ile ibada uone ibada ile ni sahihi, na unazidi kukufuru. Lakini ukiingia katika 18 za Mwenyezi Mungu huwezi kupata salama. Kwa hiyo ujiweke katika auliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu, watu wema. Wa farqu baina awliya arrahman wa awliya ash-shaytan, na farka ipo baina ya waja wema na mawalii wa shetani. Yani mja mwema ni kama wewe ambao ukijiweka umepata madhara, umetupiwa majini, ukasema alhamdulillah, alhamdulillah, Sheikh Salim, alhamdulillah rabbil alamin, naomba tufanye dua, tufanye kisomo au nielekeze ibada nzuri ya kufanya, nifanye nini? Sitaki mambo ya majini, naachana nayo. Yani sitaki mambo huu zamani, sijui babu zetu lazima tuwafanyie, tuwachinjie mambo haya karne hizi tena, sitaki mambo haya, wazee wangu walikosea, lakini mimi naacha. Sheikh Salim, tunafanyaje? Ndio nakutaka mtu kama anasema alhamdulillah, huyu ni mja wema, kwa ni auliya Allah. Wa shetani auliya, lakini mashetani wana watu wao. Kwa hiyo utakuwa katika waja wema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watu wema ambao wamemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu, katika suratu Yunus, wala hawatahuzunika. Ina maana ile huzuni inakukamata wewe katika maisha ya kuteseka, hebu kuwa katika waja wema, jifanye mja wema, act kuwa wewe mja wema, na sio na act, tujifanye kweli hasa wewe mja wema. Basi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, utapata na madhara. Hata hicho kijini kinachorushwa kimetengenezwa sijui hapo Msanga, kimetengenezwa Bagamoyo, kimetengenezwa Zanzibar, kimetengenezwa Pemba, kimetengenezwa wapi, nchi gani tofauti, kikirushwa kile kikija kinajua, kikifika kwako kinajua, mja mwema huyu siwezi kumuingia. Kwa hiyo la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu. Mungu anasema sifa zake mtu huyu kwamba awe sharti ameamini, wakanu yattaqun, na vile vile kuwa ni mcha Mungu. Kwa sifa ya kwanza ni kuwa katika waja wema, sifa ya pili alafu kuamini, na maana uamini. Lakini hapo wengi hatuamini. Wengi tunaamini waganga. Mtu ukimwambia bwana we, hebu kuna dua yako hii, dua yako hii kunatakiwa labda kitu fulani, labda imani fulani, labda kunatakiwa dua fulani ifanyike, somo fulani, sura fulani, sura fulani. Sema shehe, hizo sura imeshafanywa sana, mbona hazifanyi kazi? Yaani imani inakutoka sababu unaona eti umetajiwa Qur'ani. Lakini hapo hapo ukitajiwa toa mbuzi, toa kuku, toa kafara fulani, toa chano, toa nini? Nani? Nenda, chukua MoneyGram, mtumie, chukua Western Union, mtumie shekhe afanye. Umetajiwa vitu vya kafara, eti kafara, umetajiwa magombe, umetajiwa uende kwenye mzimu, umetajiwa sijui tupige ngoma, umekuwa haraka. Lakini baada ya kutajiwa Qur'ani, baada ya kutajiwa visomo, kwa hiyo huwezi kuamini. Basi wewe huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe, hebu nisikize njia nzuri za kupita. Kwa hiyo alladhina amanu, jambo la kwanza ni kuamini, wakanu yattaqun, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lahumul bushra fil hayati dunya. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema lahumul bushra fil hayati dunya, hao tutawapa bishara nzuri katika maisha ya kidunia. Haya, niambie wewe, hii bishara unaoitaka wewe katika maisha dunia ni bishara gani? Kuna mtu anataka pasipoti, kuna mtu anataka vibali vya kuishi, kuna mtu anataka kazi, kuna mtu anapewa bishara nzuri katika dunia. Akifuatilia hivi vitu kwa hao wahusika, wepesi unakuja, kwa sababu lahumul bushra, Ashapata bishara, kashakuwa kashaamini Qur'ani, kashaamini wema, kashaamini mambo mema, kashajitoa katika mashetani. Kwa hiyo amekuwa katika mtu mwema. Lahumul bushra fil akhirah, fil hayati dunya, atapata bishara duniani, wa fil akhirah, na akhirah vile vile. La tabtilu li kalimati llah, hayabadiliki maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa al-fawdhu al-azim, huko ndiyo kufuzu kukubwa. Hii ni aya katika sura Yunus. Mwenyezi Mungu anasema zile sifa za wewe kukubaliwa, sifa za kutoka katika maisha. Sifa gani? Sifa ya kwanza ni kumwamini Allah, sifa ya pili ni kuwa mcha Mungu, sifa ya tatu kwamba baada ya kuyafanya haya Mungu anakuletea neema, pesa zinakuja kwako mlangoni kabisa, hizi unaziona, mali zinakuja kwako mlangoni, maisha yanakuja kwako mlangoni. Wewe hutafuti watu, wewe utatafutwa. Watu watakutafuta wewe, watakunyenyekea wewe, mabosi wako watakupenda. Fanya mambo kama haya. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vile vile, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum taghuti yukhrijuhum minan nuri ila adh-dhulumat. Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu analeta, anatiririka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mbora kwa wale ambao waliyemwamini. Shaamini, shasema mimi naacha shirki na muomba Allah na matatizo fulani na majini na mtihani. Kwa hiyo Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu peke yake ndo atakupenda, yani Allah anakupenda. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, atawatoa hawa katika visiki vya shida, atawapa nuru ya maisha, atawapa nuru ya kazi, atawapa nuru ya mitihani. Angalieni, hii ni Qur'ani. Atakutoa kule kwenye shimo, umekamatwa hivi, maisha magumu, lakini ukimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yukhrijuhum, atawatoa minadh-dhulumati, katika dhulma, katika mitihani, ila nuri, katika nuru. Walladhina kafaru, lakini wale waliokufuru, awliyaahum taghuti, hao mawali wao ni wale mataghuti, wale mashetani, wale maruhani, sijui kuabudu mizimu, kuabudu makaburi, kuabudu sijui mipango. Hawa hawasema yukhrijuhum minan nuri ila dhulumati, kama aliwapa nuru basi ataiondoa. Kwa hiyo sasa ni njia ambayo Mwenyezi Mungu atawatoa katika dhulumati kuwaweka katika nuru, na tunaona kwamba mitihani ambayo walikuwa wameipata basi inakaa katika nuru, kwa sababu wanakuwa wanang'ara, wanapendeza kwa watu, kwa sababu wamejiweka kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, wale watu wabaya ambao wamejitoa katika hiyo nuru ya Mwenyezi Mungu watapata zile ambazo walioyachuma katika dunia kumwelekea mtu ambaye asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hawa watu wema au mtu kujiwekea katika njia njema ndio njia ya mafanikio ambayo mtu akijiwekea anapata nayo. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, mtu yeyote ambaye aliyoamini basi atajiweka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, lakini kwamba yule mtu mbaya ambaye amependa mashetani, anapenda uganga, anapenda mambo ya shirki, bali huyu ataweza kuishi katika njia ya utaghuti. Faqatilu awliya ash-shaytani, basi hao ni mashetani ambao watapata madhara ya mashetani, watapata madhara mbali. Na ndio maana mtu ambaye anapenda sana wavilinge, anapenda sana kuabudu majini, hupata majini, sababu majini kayavuta na anamuingia. Wa dhurriyatahu awliya min dunihim wa hum lakum aduwi, na hata vizazi vyako unavipa mashaka, sababu unapochukua jini ukafuga, unapochukua mitihani ambayo ukakana, basi vile vile hata kizazi chako kitapata. Utasikia mtoto anaumwa lakini wallahi jadi inamsumbua. Mtoto anaumwa jadi inamsumbua, sababu tayari wewe mwenyewe baba yake ulishakubali kujikubalisha enzi hizo kwamba wewe utakamata mambo yako. Kwa hiyo ili kufanikiwa ni kuacha mambo haya, ili mradi ufanikiwe na mitihani ukuondokee na upate kile ambacho unachokitaka chochote kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akakuitikia. Waman yattakhidha ash-shaytana waliyan min duni llahi, na mtu ambaye atamfanya shetani kuwa rafiki, faqad hasira usranan mubina, basi huyo atapata hasara kubwa. Haya nabii, ushapata hasara ngapi kwenye mali zako kwa sababu ya kuabudu jini? Ushapata hasara ngapi katika biashara yako kwa sababu ya kufata waganga na masharti ya waganga? Ushapata hasara zako ngapi katika ndoa yako kwa sababu ya mnaishi kwa kwenda kwa waganga?
Ushapata hasara zako ngapi ambazo katika maisha hujafanikiwa na bado stili uko katika miji mbalimbali ya watu, lakini shida. Lakini omba unachotaka ukiwa safi katika neema hii ambayo nimekueleza uifanye, basi wallahi alazim hapo hapo Mwenyezi Mungu atajibu dua. Hachelewi Mwenyezi Mungu kujibu dua ya mtu mwema, mtu ambaye hataki mambo haya. Wallahi dua yako haichelewi. Hata mimi nikikuombea leo nikisema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mtu fulani bin fulani yuko nchi fulani bin fulani, mjalie, mfanikishie jambo lake, basi wallahi lazim ikiwa wewe mwema na mimi mwema, Mungu anajibu dua na kweli unafanikiwa. Kwa sababu auliya Allah, mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana sifa ambazo mtu awe nazo za kuwa mimi ni wali wa Allah, awe na amhofu Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Allah katika hadithi yake Qudsi. Allah ameweka wazi kabisa katika hadithi Qudsi zile ambazo zinakuja ni mfano wa hadithi, lakini inakuwa ni hadithi Qudsi zimeitwa kutoka kwa, imepokewa kwa Bukhari, An-Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume anasemaje Mwenyezi Mungu? Yaqulu Allahu Ta'ala, man aada li waliyan, atakayenifanya mimi kuwa rafiki, faqad barazani bil mahariya au faqad adhnabtu bil harbi wama taqarraba ila abdi mithli adai ma taqarrabtu alayhi wala yazalu abdi taqarraba illa bilwaqid hatta ahibbahu. Mimi mtu akinipenda, Allah sema mtu akinikubali, akinipenda mimi Allah, basi Allah akinifanya kipenzi chake, basi na mimi nakuwa karibu na yeye katika mitihani ambayo itakayomfika. Hasa hebu niambie wewe, ushatupiwa majini mara ngapi? Ushafatwa na wachawi usiku kucha ulali mara ngapi? Lakini ukijielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakachosema mwambie ya Rabbi, nipe kinga mimi juu ya maadui hawa, wasinione mimi kitandani kwangu, nipe mtoto mzuri, nipe mume mzuri, nipe mke mzuri, ya Rabbi nakuomba wewe, nifanyie sahali katika mambo yangu, inna ma'al usri yusra, nipe niwekee vitu vyangu wazi kabisa. Basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu atakufungua katika mtihani ambao unao. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba mtu ajikinge na yeye kwa sababu ya kutafuta radhi zake, ili kutafuta analolitaka liweze kukubaliwa. Wa hadha inna awliya Allah, kwamba mtu wa Mungu ambaye alladhina amanu, ambaye ameamini kabisa, fa ahabbu ma tuhibbu wa ba'dhu ma yab'adu wa rubbama ma yarda, akariziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa saqat bima bisuqutihi wa amara bima ya'mar wa naha anhu, akakataza wale mabaya akayaacha kabisa, akafanya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wa'adhahu liman yuhibbu bil iman wal hubbu bil ba'dillah, basi huyo atakuwa na nafasi kubwa ya kukubaliwa mambo yake. Naeleweka vizuri na nazungumza kisomi. Yule ambaye kaacha mambo machafu kafuata mambo mema, anafanya ibada, anaswali, somu na mambo gani, ana mitihani imemkuta lakini akafuata wema, basi mambo yake yatakaa sawa tena kwa haraka mno. Hayachelewi mambo, wallahi nadhi, mambo hayachelewi. Mambo hayachelewi. Mimi nitakupeni siri moja ambayo imenitokea mimi mwenyewe binafsi. Pale kwangu Zanzibar ninapoishi, kile kiwanja historia yake, kuna mtu nilimfanyia dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia yule mtu akafanikiwa. Baada ya kufanikiwa, kuamini kile kitu alichofanikiwa, ndo akanizawadia fedha za kuweza kununua kiwanja. Ile nyumba ambayo mimi naishi nilimfanyia mtu dua, ndo akanisaidia nyumba ile. Akaninunulia mpaka foundation, akaniambia sasa nimefika hapa shehe, endeleza mwenyewe. Mwenyezi Mungu akanijalia nikaendeleza. Lakini kuna dua ambayo nilisoma nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ya usiku. Tusome sana au tuswali sana ibada za usiku, na hasa katika kumi hili. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume, inna rabbaka ya'lam annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfa wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ahu. Mwenyezi Mungu anajua Mtume unasimama usiku kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kundi la watu walioamini. Nikatia udhu, nikatia nia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikafanya dua kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu ajalie atizame Allah kwamba lile ninaloliomba vipi, naweza kukubaliwa au siwezi kukubaliwa. Na kuna dua niliifanya nikaiomba kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua hii inapatikana katika kitabu cha Al-Fawdhat Ar-Ribaniya. Hebu ngoja nikutafsirie kidogo dua ambayo niliiomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijibu dua ile. Ile nakwambia kile ambacho wewe unachokiomba kwamba unaweza kufanikiwa kwa haraka haraka, lakini sharti kwamba ujue dua gani unaomba, wakati gani wa kujibiwa dua, na masharti ya dua umeyafata masharti yale.
Basi wallahi alazim, chochote unachotaka utafanikiwa, hata kama uko mbali. Nilisimama katika usiku ule nikamwambia Allah, fulani bin fulani namuombea dua ile, lakini na mimi najiombea. Nikamwambia katika dua ile, ya man yaskunu qalba illa biqudratihi wa qararihi wala yahya abduhu illa bilutfi wa ibrarihi. Angalia, ewe ambaye unakadiria kudura za kumpa mtu kitu, wa qarari, wala yahya abdun illa bilutfihi biibrari, wala hawezi kuinuka mja akawa hai, lakini kwamba wewe utamke mja yule aweze kuwa hai katika maisha. Wala yabqa wujudu illa biimdadi wa idhari, na hakuna kinachobakia isipokuwa kimewekewa idadi na kimedhihirika kwa ile idadi ambayo Allah umedhihirisha katika ufalme wako. Ya man anasa ibadihi al-abrar, ewe mtu ambaye, ewe ya Rabbi, ewe ya Rabbi, ewe Mola ambaye wewe ndio unatoa ibadi al-abrar, wale waja wako wema, wa awliyauhu al-muqarrabin al-akhyari, na wale mawalii wako Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanapenda kuwa karibu na wewe. Yani mimi nikaomba niwe karibu na Allah. Angalia, nikaomba niwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binujaatihi wa asrarihi, niweze kupata ule muongozo na nuru yake Mwenyezi Mungu iniongezee katika maisha. Nikaendelea kusoma dua ile, ya man amamata wa ahya wa aqsada wa adana, mwenye kufisha na mwenye kuhuisha na mwenye kukusudiwa na mwenye kuleta yale makusudio makubwa, wa as'ada wa ashqa, na mwenye kutoa msaada na mwenye kutoa shufaa, wa adalla wa hada, na mwenye kuongoza na mwenye kupotosha, wa aqraba wa aghna, na wewe ni mtu wa karibu, wa aghna, na wewe ni tajiri. Hii dua nilisoma wallahi alazim, wakati naisoma dua hii katika usiku ule, basi kile chumba changu kilijaa mfano wa yani weupe, yani kuna weupe ambao ulitokezea katika kile chumba wa ajabu kabisa. Sikujua ulitokea wapi, nilikuja yani sikujua hata umetokea wapi, na ukawa unapotea kidogo kidogo. Na zilikuwa ni siku katika hizi siku za mwisho za kipindi cha kumi la mwisho la kukaa itikafu. Kwa hiyo kile kisa kikaa kinapotea kwa mbali, lakini dua ile nikaiomba na Mwenyezi Mungu alinipa nguvu nikaimaliza biidhnillah tabaraka taala. Kwa hiyo ni dua katika dua ambazo mtu anaweza akakubaliwa, na kitabu unaweza kukitafuta tu Al-Fawdhat Ar-Ribaniya hichi, ukasoma dua hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika silaha ya kuomba unachokitaka, ambacho unachokitaka chochote kile. Lakini vile vile kama unataka kitu kingine, kwa mfano mali, labda watoto, labda ufanikiwe katika maisha, unaweza kuswali swala za usiku sita, rakaa sita ukaswali tahajjud ile sita, ukapiga rakaa mbili za kwanza, rakaa mbili za pili kwa wanne, mbili mbili. Lakini katika rakaa za mwanzo, raka ya kwanza unaweza ukasoma alhamdu na wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla, ukasoma na raka ya pili alhamdu wadhuha, ukaisoma wadhuha wal-laili idha saja ma wada'aka rabbuka wama qala. Lakini kuna raka nyingine ya tatu au raka ya tatu ukasoma washamsi wadhuhaha na idha samaa infatarat, ukaisoma hapa. Alafu baada ya kumaliza aya nyingine ukasoma alhamdu na kul a'udhu birabbin nasi, alafu raka ya pili alhamdu na kul a'udhu birabbil falaq. Lakini vile vile raka ya sita ukasoma idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat, ukasoma na Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu pale nasran aziza. Ukifika nasran aziza sema Allahu akbar, utakuja. Lakini wakati wa sijda, wakati hii sijda ya mwisho, na kila rakaa mbili sijda ya mwisho ukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile jambo lako ambalo unalolitaka. Kwa sijda pale chini umwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ile shida ambayo wewe unayo, basi wallahi alazim unachokitaka mwambie Mwenyezi Mungu ndani ya usiku wa saa 8 mpaka saa 9, basi Mwenyezi Mungu atakuwa akifikisha, unaweza ukafanikiwa katika dua ile. Lakini unaweza kusoma Allahumma ahyina mu'minina ta'ina wa tawaffana muslimina thaibina ja'alna indaka as-su'ali thabitina waj'alna mimman ya'khudhu al-kitaba bil yamini waj'alna yawma al-far'i wal akbar al-amin wa thabbit aqdamana ala siratil mustaqim wa adkhilna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna asbahna la amliku li anfusina naf'an wala dharra wa inna ala. Ni dua ndefu, unaweza kaisoma dua hii. Hasa dua hii utakuwa huijui, lazima unitafute, kwa sababu ina sirri min al-asrari, ina siri kubwa ya kutaka. Kuna sehemu ukifika unaomba unachokitaka chochote, wallahi alazim Ndani ya wiki moja, angalia kama Mwenyezi Mungu atakutekelezea, na ukiwa katika waja wema. Nikwambia lazima ujiweke katika mazingira haya kwanza. Ushajiweka katika mazingira haya waja wema, alafu fanya hivi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajibu dua yako haraka, na unachokipaka na chochote kile utamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah ataleta khairi. Kwa sababu kwa nini unafanya hivi? Ili upite shortcut ambayo shortcut hii itakusababishia mafanikio kwa haraka. Ndio, hii ni shortcut bora kuliko shortcut ambayo unataka kupita ukamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni dawa, na Qur'ani inaondosha madhara, inaondosha mitihani, kwa sababu kama ilivyoahidi, alladhina iza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihi wa rahma. Ukipata misiba utapata rehema. Mwenyezi Mungu anakupa rehema kabisa, na rehema zinakuja kwa sababu pale unapomtegemea Allah. Sio watu wote ambao watakokuwa wanaomba dua na wakafanikiwa. Sio watu wote ambao utakaowapa dua wakufanyie wakakufanyia dua ukafanikiwa. Sio watu wote ambao unawaona katika mitandao wakawa wamesoma vile vile kujua elimu hizi mbalimbali. Unaweza kumwona mtu kasoma kidogo, anajua baadhi ya vitu, lakini akawa hajafikia malengo ya kuweza kujua nini afanye. Taratibu za Uislamu zinamfanya akafanya vitu ambavyo ni shirki kabisa, akakutia wewe katika shirki ukapata madhila mbalimbali. Njia nyepesi ni hizi ambazo mimi nazielekeza kumwelekea Allah, lakini na vile vile kufanya hizi dua adhkari maalum. Lakini kama nilivyokuelekeza na wewe mwenyewe utakiwa uwe mwema. Hasa hapa kuwa mwema, utajua uwe mwema vipi. Kujielekeza katika wema, wewe ndio unaishi katika miji ya watu, unajua mazingira gani unaishi, lakini wewe mwenyewe tu katika nafsi yako, nyumba yako, hata kama unaishi kwenye chumba kimoja, chumba hicho hicho basi ni chumba chako, na kukifanya chumba nyumba njema kabisa, nyumba ya ibada, walau masaa mawili, japo saa moja, japo nusu saa, labda unafanya kazi, ukishamaliza kufanya kazi unaingia katika msala wako na swali, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshindwa yote, huna nafasi, basi nitafute ni tujue tunafanyaje, tunakusaidiaje, tunafanya nini, ili mradi kukuweka sawa na Mwenyezi Mungu. Na hata kama ukiwa mbali katika nchi mbalimbali duniani, basi unataka msaada, basi msaada upo, Mwenyezi Mungu yupo kokote kule. Hata kama labda nchi ambayo uliokuwepo labda upati mazingira ya kufanya dua, upati mazingira labda kutokana na unavyoishi, basi sisi tuna nafasi kubwa sana kwa kuweza kukufanyia na ukaweza kufanikiwa katika lile jambo ambalo unaliomba. Cha muhimu ni kumtegemea Allah tu, sababu ukimtegemea Allah basi unachoomba chochote kitakuwa. Umeomba gari, umeomba nyumba, umeomba kila kitu kama nilivyosema kitakuwa, lakini sharti uwe mtu wa aina hii. Sharaa lakum min ad-din bima wasa bihi bima wasa Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqim ad-din wa la tafarraq bihi. Mwenyezi Mungu alimuhusia dini hii Nabii Nuhu, Nabii Muhammad na mitume Ibrahim na Musa, sababu ndio dini ambayo imesimama. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, ni dini ya manabii ambao waliopita kabla, wa minka min Nuhi na Nuh wa Ibrahim na Musa Ibrahima, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tukachukua ahadi zao. Kwa hiyo na wewe unajinasabisha na hawa, ndio maana nikawataja. Yani chukua ahadi kama hawa, walichukua ahadi kwamba watamkera Allah, watafanya ibada, watafanya na Mungu akawafungulia. Walishinda vita. Tumwangalie Nabii Musa akashinda vita vya uadui, uchawi, kashindana nao. Nabii Isa watu walitaka kumpiga wakamfanyia vituko vingi, lakini barafa Allah, Mungu alimnyanyua. Tumwangalie Nabii Ibrahim alitupwa katika manjaniki moto, lakini Mungu alifanya nini? Aliwaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tuangalie Nabii Muhammad. Nabii Muhammad anapigana vita, alitolewa mpaka meno yake, lakini alishinda. Alikamata Maka mpaka leo Uislamu ukatambulika katika dunia, lakini ni mitihani. Kwa hiyo na wewe kama utafanya hivi ninavyokuambia, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mitihani itakuondokea. Na muhimu na kusisitiza, ndugu yangu, acha shirki. Alafu hicho unachokiomba sasa hivi hapo, si unaomba leo jambo lako, wewe unalijua jambo lako, labda unaomba mtoto, unaomba labda kitu chochote unachokiomba, hakitofanikiwa kwa njia ambayo utapita, ikiwa njia hiyo mbaya. Pita njia hii, nitafute kwa njia hii, uone kama utafanikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.